Cha Yohana Mtakatifu sura 14 mstari wake wa kwanza panasema, "Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo." Huyu ni Yesu Kristo alipokuwa akiongea pamoja na wanafunzi wake, akiwaelezea shida zilipomo duniani, akisema ya kwamba najua duniani kuna shida mno na dhiki kubwa mno, lakini msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu alikuwa anawapa faraja wanafunzi wake kwa duniani mahali wanapoishi kuna matatizo, kuna shida, kuna njaa, kuna mateso, lakini akawapa moyo zaidi, lakini akiwaeleza wamwamini yeye Mungu Baba yetu wa mbinguni, pia na Yesu Kristo aliyetukomboa. Kwa mambo aliyoyazungumza Yesu akiwaeleza hivyo, alipendelea watu wamwamini vizuri, wamjue yeye ni nani, na walipomwamini ndani ya maisha yao, akawaeleza ya kwamba naenda kuwaandalia makao mbinguni, ili yeye mahali alipo nasi tuwepo. Lakini huko mbinguni kutaenda watu ambaye walimwamini Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao, walimwamini Mungu na wakajitenganisha na kitu kiitwacho dhambi. Yesu kwa kuzungumza maneno kama haya, alipenda watu waache kufadhaika kwa mambo ya ulimwengu, lakini watie moyo wao wote kwa kumwamini Mungu aliye juu ya mambo yote. Sasa ndugu yangu, ni muda kama huyu nakupa karibu sana, umpokee Yesu awe Mwokozi wa maisha yako, umwamini kabisa na utarajie na uwe na matumaini ya kwamba utaelekea mbinguni ambapo alienda kutuandalia makao. Mungu awabariki. Acha tumalizie neno hili kwa kuomba Mungu, na uwe tayari kwa kumwamini Yesu na kumpokea awe Mwokozi, mfalme wa maisha yako, na utakaa mbinguni ukishangilia na wamalaika, ukishangilia na Yesu na Baba Mungu, tukiimba nyimbo za sifa na shukrani. Asante Baba Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa maana neno lako ni lenye uzima na baraka. Asante kwa ndugu yote yule ambaye anasikiliza neno hili, mpe kukuamini Yesu, mpe kukutumainia, kwa maana ni wewe ulienda kutuandalia makao, na ulisema tusifadhaike mioyoni mwetu, ila tukuamini wewe peke yako. Asante kwa maana unaenda kubadilisha watu wote. Asante kwa maana unaenda kuwabadilisha na kukusogelea wewe kama Mwokozi wa maisha yao. Tunaomba yote ni katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa maisha yetu. Amen.